Japokuwa wengi wanasema kwamba mapenzi ni upofu, mapenzi kweli yamefungwa na vile ambavyo vimefichika ndani ya mioyo ya watu, na hivyo ndio maana watu wengi hupendana na hata kutokuachana, na kama mambo yatakuwa tofauti, basi utawaona wawili hao wanatengana. Hii ndiyo kapo ambayo kwa sasa inatazamwa na watu wengi, kwani wengi hawaamini kama wawili hawa wangeweza kuwa pamoja. Waliweza kuungana tu katika siku moja katika maisha ambayo wengi huwa wanakutana nayo, lakini katika siku hii ilikuwa ni bahati kwa mlemavu huyu. Siku hiyo alikuwa anakwenda katika sehemu ambayo anaweza akapata kifungua kinywa. Baada ya mama yake kufariki miaka mingi iliyopita, alikuwa anaishi na baba yake. Baba yake ndiye aliamua sasa kumtafutia mama mwingine, ambaye mama huyo ndiye alifanya maisha yawe magumu kwa kijana huyu. Kijana huyu ambaye kwa sasa anaishi na mwanamke wake alipata changamoto nyingi sana kwenye maisha, na hivyo aliamua kwenda nje ya nyumbani kwao na kwenda kuishi mbali kidogo na kutafuta makazi yake, kwani hata mama yake wa kambo alikuwa hahitaji kumsafisha wala kumsaidia katika usafi, na hivyo alianza kuishi kwa kujitegemea na kutumia miguu yake kama sehemu ya kumsaidia yeye aweze kufanya mambo kadhaa. Tuendelee pale ambako alikuwa amekwenda katika sehemu ya kunywa chai. Huko ndipo alikutana na mrembo ambaye alikuwa pamoja na warembo wengine. Anasema kwamba katika miaka mingi alikuwa akitafuta namna ya kuweza kupata mke au mwanamke ambaye atakuwa anamsaidia kazi ambazo zinamshinda manyumbani kwake, kwani yeye hana mikono, hana hata mkono mmoja wa kumsaidia, anategemea miguu katika kufanya mambo yake. Katika love story hii alikutana na mwanamke ambaye kwa kweli moyo wake ulifurahi. Lakini katika sehemu hiyo ya mgahawa ambayo alikuwa anakunywa chai, mwanamke huyo alipenda vile ambavyo mlemavu huyu alikuwa anakunywa chai na alimfuata karibu kuweza kujua zaidi. Je, ni kwa nini anatumia miguu na wala sio mikono? Ndipo mwanamke yule aligundua ya kwamba mlemavu huyu hana mikono, na hapo ndipo mapenzi yao yalianza, kwani katika siku hiyo waliweza kubadilishana namba za simu, na kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda walizidi kupendana. Upendo haufichiki. Wawili hawa hawakukaa hata muda mrefu, wakaungana na mwanamke huyo alikubali kwenda kuishi na mlemavu huyo. Ni upendo wa aina gani kwa mwanamke wa sasa kuweza kumkubalia mlemavu na kuishi naye katika nyumba moja na kulala naye na kuamka naye na kutafuta pesa pamoja? Kwani mwanamke huyo naye anasema kwamba mlemavu huyo ndiye ambaye anafanya juu chini kuhakikisha kwamba wanaishi katika nyumba hiyo na wanaendelea na maisha, na wala hamtegemei mwanamke, bali mwanamke ndiye anamtegemea mwanaume. Ila pale ambako mambo yanakuwa hayajaenda sawa, basi wote wanahangaika kwa pamoja, japokuwa ambaye anatafuta chakula kwa ajili ya nyumbani ni mlemavu huyo. Hii ndiyo kapo ambayo ina upendo wa dhati kwa wawili hawa kuweza kukutana pamoja na kuwa kama mume na mke. Mlemavu amefanikiwa kumpata mwanamke wa ndoto yake na anasema kwamba anafurahishwa na tendo hilo, kwani katika kipindi kilichopita wanawake wengine hawakuweza hata kumpa nafasi ya kumsikiliza, lakini alipokutana na mrembo huyo alimpa sikio lake na kisha akaweza kumweleza vile ambavyo moyo wake unapenda, na hapo ndipo aliweza kuungana naye na hadi sasa wanapendana kwa dhati. Mapenzi ni upofu. Jina langu ni Mind Billion na hii ni Billionaire TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako. Billionaire TV, let your mind talk.